Jamani, naomba niongee kitu. Nimekerekwa, sipendi na nataka kuwa na amani katika maisha yangu. I wanna have peace. Nimechoka kuandikwa na vyombo vya kuniandika kuhusu mahusiano yangu na huyo Abdul. Nimechoka. Sitaki kujibizana naye, sitaki kuanza kudhalilishana naye. We had 3 years with the ups and downs, the good and the bad, but I want out. Juzi nimelia sana sana. And I am thankful to Mange, namshukuru kwa sababu amenifanya nijue vitu vingi katika ndoa nilikuwa naishi nayo. Tushaongeana ongeleana sana, tushachafuana sana, imetosha. Sitaki kuwa umeharibu his reputation, umeharibu his work, lakini all the blames on Diva. Mimi ndo nilikuwa na post akiwa na wale wanawake au wale wanawake akiwa wanakuja for the interview. I was just trying to respond as mtu ambaye nilikuwa nimeoana naye. Nilikuwa naumia kama mwanamke. I was very faithful and someone is doing these things. Mimi binafsi Abdul nimemsamehe kutoka kwenye moyo wangu kwa kila ambacho amewahi kunifanyia na kuniumiza. Nimemsamehe, he knows. But I want to have a divorce. Aya mambo nenda mahakamani sijui ni jamani, msifikiri ni rahisi. I have to pay the lawyers, I have to do all this, I have to do all that. Jamani, seriously, itakuwa ni rahisi if only he's going to divorce me ili aishi na
So yesterday kupitia katika akaunti ya Dada wa Taifa kule Mange Kimambi hapa, Mange aliposti sauti za Diva the Boss akiwa akilia kweli kweli kuhusiana na mume wake Abdulrazak. Lakini pia baada ya kuposti hizo video na kusema kwamba Diva amekuwa akimlilia mume wake baada ya Dada wa Taifa kuposti picha za harusi na kumwona huyo binti mdogo ambaye Abdulrazak amemuoa, sio unanielewa? So Diva baada ya kuona hiyo story, I think kuona huyo mwanamke ambaye ameolewa na Abdulrazak ni kitu ambacho kilimuumiza Diva, so akawa amelia kweli kweli, sio unanielewa? So Dada wa Taifa alikuja kwenye caption akaandika hivi: baada ya picha za mganga na mke wake mpya kupost kwenye app siku ya leo, Diva ameangua kilio kitakatifu. Mnakumbuka posti yangu ya juzi niliwaambia nini? Niliwaambia hata baada ya mganga kumuita kibibi na kuoa katoto kadogo, Diva bado anamtaka huyo mganga. Imagine kelele zote zile, oh na Mjerumani, oh simtaki, oh mimi ni Diva, oh nime move on. Leo nimeposti picha za mganga na kitoto chake, hajaamini alichokiona kwenye app, ndio analia mpaka kamasi. Voice note ni za zaidi ya nusu saa. Sasa huyo anaongea naye mkimjua sasa ndo mtachoka. Mnajua Diva anavyojifanya huku kwenye social media hataki mganga, na kwenye real life ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani Diva hawezi kuishi bila yule mganga. Leo ndo nimejua, sidhani kama anaaliaga hivi hata akifiwa, ila leo kamwaga michozi kisa picha za mganga na kimke chake kibinti cha under the age. Haya, mkuje kwenye app mkasikilize voice note mjue huyo anayeongea naye ni nani, sio unanielewa? So hiyo ni post ya Dada wa Taifa Mange Kimambi aliposti kuhusiana na Diva. So Diva kwa upande wake alionyesha kuchoshwa na hizi story all day kuhusiana na yeye pamoja na Abdulrazak, na amekuwa akizungumza most of the time kwamba ame move on, anachohitaji ni talaka, na hata hizo sauti mkienda kuzisikiliza alichokuwa akizungumza ni kuhusiana na yeye kudai talaka kwamba anataka kabisa achane na Sheikh Abdulrazak. Sijui unanielewa. So Diva alikuja kuendelea katika posti yake akaandika hivi: nimechoka kuongelewa katika mitandao kisa ndoa. Mtu afanye yeye ujinga na uchafu alafu nasingiziwa mimi. Picha zangu kuunganishwa na za kwake. Watu kulipwa behind the scene ili kutengeneza matukio ili niongelewe. Sikufahamika kisa ndoa au mahusiano, nilifahamika kwa kazi yangu and I want to be and stay that way. Sina mwanaume yoyote for now, sababu nao pia wanakuja kwa target ya fame na name, wafanye biashara zao. Nimechoka na sitaki ushauri wa mtu yoyote anipigie simu. So please jamani, imetosha. Sitaki stories za Diva na and Abdulrazak. Brand yake ni chafu mno, inaniharibu brand yangu niliyoijenga for 16 years. Niko very serious, sitaki niandikwe tena stories zake kuanzia leo. Nimeongea sana huko Rick Media. Akasema, na nimesema this is my last interview kuhusu yeye tena, made it very peaceful.
This is my last post about him pia. Kindly atoe talaka yangu iwe ni easy to process divorce statement. Nimepoteza hela zangu na mali yangu na biashara na investments nilifanya naye, biashara ya chakula and etc. Na ndio kimeniumiza mno mno mno. This is the kind of wazimu hell na. Nimemhudumia alipokuwa akihangaika naye, nimehangaika naye kama vile nimemzaa mimi, lakini this is heartbreak on daily scandal na kashfa. Huo mzigo kuubeba siwezi, pengine kwangu umetosha. I need to be free, nipate divorce certificate mahakamani ili jina langu lifutwe kama niliolewa na yeye, so I can be free in the future for a new bae. Sitaki anything from him. Nimesamehe hela zangu, mali tulizochuma wote kwa miaka 3, maana sikumtaka na kitu chochote. Nahitaji tu talaka, niwe free, niwe peace na kufocus na kazi yangu na brand yangu. Basi hii ndoa imetwist my brand a lot, sababu nilikuwa naonekana yangu yananishinda. Nitashauri mtu gani kuhusu mahusiano wakati nilikuwa mwaminifu mno? And yes, I did a good deed, lakini still nimechoka, nimechoka na ifahamike, nilianza kumwacha na kudai talaka mapema. Hivyo kwa kumaliza tu, sababu vilianza on public, naomba niviweke hapa. I need my divorce, that's it. I need a new chapter of my life without drama, without games. To my sister Mange Kimambi, thanks a lot kwa sababu yako nilijua naishi na nani. You opened my eyes in a way that I could never imagine. Kuna kipindi nilikuwa nachukia mno, lakini I wake up next day loving you completely. You helped me a lot kumjua. Sio unanielewa? So hayo ni maneno ya Diva the Boss. By then mwishoni amemshukuru sana Mange Kimambi kwa sababu zile Abdurazak amechafua hali ya hewa, sio Abdurazak amefanya hivi amefanya vile, zimekuwa zikimsaidia sana yeye kumjua kwamba amekuwa akiishi na mtu gani. Lakini pia last but not the least, ameombwa sana kwamba jina lake litolewe sana huko kwenye ma-app and all that, asiwe anazungumziwa, kwa sababu amezungumza kitu kimoja ambacho of course it's a real fact, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Diva amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye akifanya vipindi vya mapenzi, right? Ndio huko tulipomjulia Diva the Boss. Sasa when it comes to advising, kwa sababu tunafahamu ukiwa unafanya kipindi cha mapenzi obviously unakuwa kama vile ni Dr. Love, eh? Unakuwa ni daktari wa mapenzi. So anasema kuna muda anapata wakati mgumu kweli kweli kumadvise mtu kuhusiana na swala zima la mahusiano, kwa sababu mahusiano yake yeye mwenyewe yako public na watu wanakuwa wanaona kama vile mahusiano yake yeye mwenyewe anakuwa yanamshinda, by the way. Anyway, so hayo ni maneno ya Diva the Boss. Nataka kufahamu na comments gani kuhusiana na hiki kitu ambacho Diva the Boss amekiandika. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending. Usisahau subscribe, kucomment na kulike katika YouTube.